This is all the effects of alcohol.
Ile withdrawal nimepitia ni maisha siwezi taka kurudia hata kidogo, hata siwezi kunywa. Alcohol is not the solution, is the cause of evil.
Kuingiana na pombe sana ndivyo nilipata accident katika hapa Githurai. Kapata accident na mguu yangu ikawa ya kukatwa.
These three represent the over 1,000 patients who walked into the gates of Ihura Stadium in Murang'a County 1.5 months ago for a rehabilitation program under the stewardship of the area governor.
Those people who had been badly affected by alcohol, some of them had consumed alcohol for over 13, 14 years. They couldn't fit once more into society. They started suffering withdrawal syndromes and also social rejection. We actually sealed off Ihura Stadium and we made it our county temporary short-term rehab solution.
They are among other professionals like teachers, members of the discipline force, medical professionals, plumbers and farmers, among others, who are being rehabilitated here. Wanjiru, however, says the rehabilitation process has not been easy.
Wacha niseme safari ya Ihura kwanza haikuwa rahisi vile pande yangu ama pande ya mtu mwingine tuseme yako hapa, sababu ya vitu tunaita withdrawals. Vile nilikuwa nimezoea kutumia hizo vitu, sasa unakuta wakati mwingine naumwa na kichwa, nasikia kisunzi na sweat. Nikikaa pale naona kama ni pale kwa kivuli nasikia baridi, nikitoka kwa jua nasikia joto, na kwa yani mpaka ile kutetemeka.
She's quick to note, though, that she knew too well this was her only chance of survival.
Sikuwa nimepata kitu kama TB, sababu unajua vitu kama hizo tukikunywa unapitia glasi haijaoshwa, sababu ni masaa ya mtuzo haijafika, unakunywa haraka, mwingine anakunywa haraka, mwingine anakunywa haraka. Kwa hivyo glasi hata haina wakati wa kuoshwa. Kwa hivyo maradhi unakuta unapata tuko. Hii pombe ni kutumaliza, inatumaliza kabisa kabisa. Hadi unakuta mpaka wenye walikuwa kimaliza, ulikuwa unakuta mazishi imekuwa mengi kuliko mpaka harusi.
Her addiction to alcohol, she says, was especially tough on her family.
Saa zingine mtoto wangu by the way alikuwa analia mpaka anashindwa huyu ni mama ama ni nini. Kwa hivyo ningeomba mama wenzangu before afike pale mtoto a regret, mpaka unakuta mtoto anaweza commit mpaka suicide, as in anachekelewa shuleni ni wale wengine sababu mamake ni mlevi. Pengine nimekutana na mtoto njiani wanasoma na mtoto wangu, wajua sio mtoto wangu kesho yake hataweza kukaa.
The story of Hilary Kariuki, who was formerly with the Criminal Investigations Department, is no different.
My journey to alcoholism started back after employment, on attainment of my first salary. It started socially, so I could skip work, probably during lunch hour, go have 2 or 3 beers, then come back. That was on the pretext that I'm going out for investigations. Then I started graduating now, heavy drinking, becoming a heavy drinker in a way that I can't control it. I started now taking the hard stuff, like the Smirnoff, the vodkas, to an extent now it became problematic.
His dismissal from his job would come soon after.
What actually happened is that I went to Nanyuki. Then I failed to report. I deserted duty for 2 days. Then I think the seniors couldn't handle that. But then I had a warning also, because I mishandled my firearm once, just due to the influence of alcohol.
44-year-old James Mungai's story is one that could resonate with many addicts in society.
Nilikuwa napata pesa, lakini after kupata pesa haikuwa ikinisaidia sana kwa sababu ya mafriends zile wale tulikuwa tunaendeshana nao. After nilikuwa na pesa, walikuwa wananionyesha kuingia ingia katika zile tu nyumba tu mama pima nini kitu kama hiyo, lakini nilianza na mambo ya kunywa pombe juu ya mafriends.
The addiction to alcohol has seen them miss out on great opportunities in their lives.
Na nikirudi huko nitapata bibi kulingana na vile niko, hata kama nimechelewa sitaona aibu.
1.5 months since the admission to the camp, they know they are lucky to be telling their story, considering some of them lost the battle to alcoholism.
We travel back to Hilary Kariuki's rural home, and his mother is elated due to the change she sees in her son. She tells me her years of prayer are finally being answered. And as Kariuki flips through his photo album, he knows he has to bring back to life the man that he used to be. A man who was not only relied upon by his family, but the country at large. At Muthithi Shopping Center, where James Mungai was a prominent businessman, we met his mother and friends, all seemingly happy to see him doing so well. Mungai is determined to come back here a changed man after his rehabilitation. Back at the rehabilitation center, Mungai knows, just like many here, that the journey to recovery is far from over. They are, however, determined to go the full mile to ensure that they become the men they used to be. Caroline Kamau reporting for Channel 1 Weekend.